Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Labda tunaweza tukawapa background kidogo ya kilichotokea huko mahakamani. Leo tarehe 23 Novemba ilikuwa ni siku ya hukumu, hukumu ndogo au hukumu kubwa, sio mwanasheria, lakini najua ilikuwa ni siku ya hukumu kuhusiana na swala la viongozi wetu wawili, Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini na mweka hazina wa Baraza la Wanawake Taifa la CHADEMA. Katika hukumu ya leo, Mheshimiwa Hakimu ameondoa dhamana ya hao viongozi wetu wawili, na kwa misingi hiyo wamerudi gerezani na kusubiri uendeshaji wa kesi mpaka itakapokamilika. Msingi wake ni nini? Hawa kama viongozi katika ngazi ya taifa, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika chama kikuu cha upinzani cha siasa, walikuwa na majukumu mbalimbali ya kiuongozi. Na katika mwendelezo wa kusikiliza kesi inaendelea, kesi namba 112 ya mwaka 2018 ni kesi ya jinai kuhusu viongozi 9 wa CHADEMA kwamba walikuwa na kusanyiko lisilo halali siku ya tarehe 16 Februari mwaka 2018 maeneo ya Kinondoni. Kesi hii ilikuwa inaendelea tarehe 1 mwezi Novemba na tarehe 12. Tarehe 1 na tarehe 8 mwezi Novemba. Kwa tarehe 1 Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe hakuweza kufika mahakamani kwa sababu ambazo alizieleza mahakamani kinagaubaga, ikiwa ni kuugua kwa dharura akiwa nje ya nchi na kutibiwa na kupewa mapumziko ya siku 7, lakini akiwa ndani ya mapumziko ya siku 7 alitakiwa kufika mahakamani kwa amri ya mahakama. Aliweza kutoka alipokuwa mpaka mahakamani yeye mwenyewe bila kukamatwa na polisi. Siku ya tarehe 8 pia hakuweza kufika mahakamani yeye pamoja na Mheshimiwa Matiko, ambaye Mheshimiwa Matiko alikuwa ametumwa nje ya nchi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo kubwa ilikuwa ni kwenda kukagua mazingira ambayo yanapelekea zaidi ya wabunge 60 au 70 kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda nchini Burundi kwa ajili ya shughuli za kibunge katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, yeye akiwa kama makamu mwenyekiti wa hiyo idara ambayo wao walikuwa wanaenda kufanya. Kwa hiyo ukiangalia kulikuwa na misingi ya kiutawala na uongozi ambayo yote ilikuwa inakinzana. Sasa kwa nini sisi tunafikia kusema haya mambo kabla hatujaanza kufanya analysis ndefu ya matukio mbalimbali yanayotokea? Sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni mshtakiwa katika hiyo kesi namba 112 2018, lakini tumekuwa na wakati mgumu sana na hakimu anaendesha kesi yetu, mwenendo wake na jinsi anavyotoa huduma yake kwetu, na mpaka ikapelekea sisi kama washtakiwa kwa umoja na ujumla wetu tukafikia kutokuwa na imani naye na kumuomba basi hili swala alikabidhi kwa watu wengine ambao wataweza kutoa haki inayoonekana mbele ya macho ya watu, kwa sababu haki sio lazima tuiwe haki imefanyika, lakini haki lazima ionekane. Sasa katika kufanya hayo, tunaona leo ni mwendelezo wa yale yale ambayo sisi tunaamini kabisa hata kama haki imetendeka, lakini hii haki haijaonekana kutendeka mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo kimsingi haki haijatendeka kwa sababu hatujaiona ikitendeka. Hawa viongozi wawili wameshutumiwa kwa kutotokea mahakamani tarehe 1 na tarehe 8, Na mahakama imesema sababu walizozitoa zilikuwa hazijitoshelezi, na imeenda mbali zaidi kusema kwamba kwa matendo na maelezo yao wamedharau, wameonyesha dharau kwa mahakama. Kwa hiyo inafuta zinakuwaje? Kwa hiyo kimsingi ukiangalia mwenendo mzima wa hili swala linatia ukakasi katika utoaji wa haki. Hivi ni kweli mahakama ya Kisutu imefikia hatua hii, au ni mtu mmoja mmoja, au kuna kakikundi ka watu wachache ambako kana aidha kanatoa maelekezo au kanatoa msukumo fulani ambao unatoka kwenye misingi ya utoaji haki? Hao watuhumiwa wawili walidhaminiwa na watu wawili wawili, kwa hiyo ni watu wanne ambao hawa watu walisaini bondi. Kwa hatujui hizo bondi zao zinakuwaje na hawakuitwa kupewa maelekezo nini kinaendelea. Kwa hiyo nadhani hii ni kasoro mojawapo katika uendeshaji wa hili shauri, na pia linaweka ukakasi katika jamii jinsi tunavyoiangalia sasa mahakama yetu ya Kisutu. Na sidhani kama ni mahakama nzima ya Kisutu ndo msimamo wake. Yawezekana ni msimamo wa hakimu mmoja mmoja au mmoja anayeendesha hili shauri kwa mahitaji au matakwa yake yeye binafsi anayoyajua. Ni mambo mengi sana ambao ninyi waandishi mmekuwa mkiwa pale mahakamani na mmekuwa mkiyasikia na yamekuwa yakiendelea mle mahakamani. Kuna kipindi ukiangalia wale mawakili wa serikali ni kama vile wao ni mawakili wakati huo ndo mahakimu. Wanachomwelekeza hakimu ndo anafanya wao, wakati hao wote ni maafisa wa mahakama, mpaka hata mawakili wetu. Mimi na kesi nyingine kule Songea. Kule Songea na kesi. Kesi yetu imeahirishwa kwa sababu shahidi wa serikali alikuwa anakwenda kusimamia kusambaza mitihani. Wakasema hili ni swala la kitaifa. Kwa hiyo ukiangalia pamoja na sheria kuna masuala ya kibinadamu, lakini hatukulalamika. Tukasema hili kweli ni swala la kitaifa linatuhusu wote. Tukaridhia, tukapanga tutakuja siku nyingine. Mheshimiwa Matiko ameenda kuiwakilisha nchi, jamhuri, ambao kuna wabunge. Hivi mnaelewa maana ya wabunge? Kuna wabunge zaidi ya 70 wanakwenda Burundi. Anatakiwa aje amweleze spika kwamba mazingira ya kule ni rafiki, wanaweza kwenda. Na ameitwa mahakamani, ametokea mahakamani. Lakini leo linaonekana ni kosa kubwa sana ambalo linampelekea kumfutia dhamana. Lakini yote haya in conclusion tunasema maana yake ni nini? Ukiangalia mwenendo mzima, hii ni double jeopardy. Unamwadhibu mtu mara mbili. Akiwa nje umesikiliza huku PH preliminary hearing, anakuja unajadili kumfutia dhamana. Yaani kosa hilo hilo anaenda anaadhibiwa. Sasa hivi ni mara ya pili, hatuelewi ya tatu atakuja kuadhibiwa nini tena. Sasa hii katika mfumo wa utoaji haki haiko sawa. Hata kama wanasheria wanajua sheria zao, lakini sheria wanavyozifanya katika jamii lazima zionekane kwenye macho ya jamii kwamba hiki kinachofanyika hapa ni haki. Kwa kuwafutia dhamana kumekuja ghafla sana, na kumekuja ghafla ambapo ni ngumu kuishawishi jamii ya Kitanzania kwamba yale waliyoyafanya ni makubwa kiasi cha kustahili adhabu. Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tumeamua kwenda mbele kama hakimu alivyoeleza kwamba kukata rufaa ni haki yetu. Tumeamua kukata rufaa na kwenda Mahakama Kuu. Tumeshawasilisha rufaa yetu Mahakama Kuu, bado tunasubiri watupe namba. Na katika rufaa yetu kimsingi haya niliyoeleza, mashaka yetu na mwenendo mzima wa kesi tumeeleza ndani ya rufaa, na tunaamini Haki itatendeka. Sasa tunaomba wanachama mfanye. Kwanza, kabla hatujaomba wanachama na wapenda haki wote Tanzania kuchukua hatua, tutaiomba pia mahakama iangalie jinsi mwenendo wa shauri hili unavyoendeshwa na ijiridhishe kama kweli ndo namna ambayo wao wangelipenda mashauri ya jinai yaendeshwe katika taifa letu. Hiyo ni moja. Pili, wanachama wa CHADEMA nchi nzima, popote pale mlipo, swala hili ni zito na ni nyeti, linahusu mustakabali wa taifa letu. Usisubiri kusimuliwa, njoo uone mwenyewe kinachoendelea mahakamani, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa tu. Kuna wengine watakuwa wanakusimulia vitu ambavyo havikutokea. Kwa hiyo tunaomba tuje tusikilize wenyewe mahakamani, tujue nini kinaendelea, na baada ya hapo tuamue ni hatua gani tutachukua sisi kama watetea haki za watu wote katika taifa hili. Asanteni sana. Ndo kwanza kuna pambazuka. Anaiona jioni huyo kesha shiba. Lakini sisi wenye njaa na kiu ya haki ndo kwanza jua linachomoza. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.